Hebu acha ujinga. Nimemtukana mamako mimi?
Au unajizima data? Sasa ngoja nikuwashe data.
Mpinga.
Mama.
Riziki yangu, riziki yangu, riziki yangu, sijapata leo wenda kesho.
Nisikize nikwambie. Haya mambo ndio sitaki ndani kwangu haya. Mnaweza mkasababisha vifo humu ndani, afu na sisi tukaingia matatani.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji. Tutapata na sisi riziki yetu.
Mpinga, hili ni kosa ambalo umelifanya. Unaweza kusababisha matatizo makubwa kwa binadamu. Huwezi kumpiga mtu kwenye mshipa wa shingo. Anaweza akapoteza maisha huyu. Alafu sisi tukajikuta kwenye wakati mgumu.
Ba mdogo, kwanza naomba samahani, maana sikujua kama atatokea haya.
Samahani nini? Hebu mpepe huko. Mampinga, fanya haraka.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani
Hapa nipo wapi?
Tulia. Tulia kabisa.
Mmenifanya nini? Mbona shingo yangu inaniuma?
Haujafanya chochote. Ulikuja hapa kwa bahati mbaya tu ukadondoka.
Naomba mnipeleke nyumbani.
Shemeji, wewe tungempeleka ndani kwanza.
Hapana. Nahitaji kwenda kwa mama yangu.
Sikiza kijana, tutakupeleka nyumbani kwenu. Ila ungepumzika hapa kwa muda.
Hapana, nitaenda kupumzika nyumbani.
Mampinga, hebu naomba funguo za gari.
ya baba na mama, na nini bora kwenye dunia. Kingu msikilize mama alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu haujafika.
Kaka, ulianza vizuri sana kwa kunielekeza niwe natumia busara. Lakini kwa nini hutumii busara? Sasa angalia, nimerudi hapa nyumbani nakutana na kesi, umemzimisha mtu. Je, kwa mfano akifa?
Kingu, unajua kuna muda unatakiwa ujifanye mjinga kwa mtu ili uweze kutimiza jambo lako. Na sasa hivi tunamtegemea sana Bamdogo Kapongo, na mimi nilichokuwa nimekifanya nilikuwa najua kwamba naweza kumsaidia Bamdogo Kapongo kwa lile jambo, ndio likawa limetokea vile.
Ni sawa unavyosema, lakini sasa hauoni kwamba unamletea majanga ba mdogo? Je, ndo kwa mfano akiamua kuzira tu, na unavyosema yule Musa kashakamatwa, akiamua kuzira tu, hizo pesa sisi tunazipatia wapi?
Kingu, sikufanya hivyo kwa kudhamiria kwamba nimpige aumie kiasi kile, lakini nilichokuwa nimepanga kwamba niweze kumuokoa tu ba mdogo pale vile na mambo mengine yaweze kuendelea. Ndio hivyo ikawa imetokea nilivyompiga akawa kadondoka kazimia.
Kaka, kuwa makini, utaozea jela.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa kwa hilo.
Tumejaribu kufanya mahojiano, amekubali kurudisha pesa. Ameongea na ndugu zake kupitia simu zetu kwamba ili waweze kuja tukae tuongelee unaipataje pesa yako. Halafu hawa watu ambao ameshirikiana nao kukutapeli wewe, kuna wote hata mmoja unimjua?
Afande, kusema ukweli, sina kijana hata mmoja ninayemjua pale, kwa sababu wale vijana ndio mara yangu ya kwanza mimi kuwaona. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sina hata mmoja ninayemjua.
Halafu siku nyingine mkifanya biashara kubwa namna hii, hebu jaribuni basi kushirikisha uongozi wenu wa serikali za mtaa. Hamwezi mkafanya biashara mamilioni ya pesa alafu uongozi wa serikali za mtaa hakuna. Ingekuwa rahisi kuwatambua wale watu ambao mko nao kuja kufanya biashara.
Yaani ile siku ambayo tunafanya yale makubaliano ya kuuziana ile nyumba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwepo. Na mimi sikujua kwamba yule mwenyekiti alikuwa ni mwenyekiti wa uongo. Yaani mpaka tunakuja kugundua kwamba yule mwenyekiti ni wa uongo, tayari tumeshatapeliwa. Alafu kitu kingine, kuna huyo mkongo ambaye sasa yeye ndo alikuwa anasema kwamba ndo mwenye nyumba na sisi tukaamini. Ikapelekea mpaka tukampa tena pesa nyingine ili kusudi atuongoze jinsi ya kufungua biashara. Lakini mwisho wa siku akaondoka na zile pesa, mpaka tukimpigia simu sasa hivi hapatikani na hatujui alipo. Sijui umenielewa? Na hivyo vyote vilifanyika na huyu kijana. Kwa hiyo ina maana huyu kijana anajua mchongo mzima. Kwa hiyo afande, mimi nilikuwa ninaomba wakati huyu anarudisha hizo pesa, arudishe mpaka za ule mkongo alizozichukua, kwa sababu lao ni hili moja. Mimi ninachotaka ni pesa zangu tu.
Sawa. Mimi nikuahidi kitu kimoja. Tutahakikisha wote tunawanasa, si umenielewa, na tunawafungulia kesi. Sawa bwana. Lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba tunalinda raia na mali zao, na ifike wakati sasa hao hao raia waweze kulala milango wazi, na wakiamka asubuhi, kama mtu ana TV, ana sabufa, ana kochi, ana nini sebuleni kwake, anakikuta kipo salama kabisa. Tuna operation tokomeza waizi, tokomeza matapeli. Hivyo basi mimi nakuahidi tutawanasa mmoja baada ya mwingine.
Afande, mimi nitashukuru sana, lakini nikuombe kitu kimoja. Ninaomba huyu kijana mumbane, yani mumbane haswa mpaka aseme pesa zangu ziko wapi. Hao wengine mimi hata havinihusu, yaani hao wengine mimi sijui, mimi ninayemjua ni yeye. Kwa hiyo mimi ninachotaka mumbane huyu kijana mpaka alete pesa zangu. Wengine hatudhulumiwagi kizembezembe hivyo.
Aha, basi sawa, hamna shida. Mimi nadhani nikuruhusu uende, tutawasiliana.
Sawa, haina shida afande. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mpinga mwanangu, huo mkono mwepesi wa kupiga watu umeutolea wapi? Eh? Ulimpiga kijana wa watu hapa akazima, lakini Mungu sio Athumani, akanyanyuka yule kijana akaondoka kwao. Eh? Nikwambie kitu mwanangu, kama unataka kumrekebisha mtu, tafuta njia bora na njia sahihi ya kumrekebisha mtu, lakini sio kwa kumpiga kama vile ulivyonipiga mimi mama yako. Mpinga, mimi ni mama yako, hupaswi kufanya hivyo ulivyofanya. Eh? Hivi unafikiri jamii itakuchukuliaje? Eh? Tena ulinipiga mbele ya baba yako. Unamjengea nini baba yako? Unamuonyesha picha ya aina gani? Eh? Mimi ni mama yako nilokuzaa. Nimekulea kwa shida, nimekulea kwa tabu. Kumbuka tulikuwa tunaokota makopo. Napigwa mimi kwa sababu yenu nyinyi watoto wangu muweze kula. Alafu leo unanilipa kwa makofi? Kweli? Lakini kwa kuwa umeamua kuomba msamaha mwanangu, Mimi nimeshakusamehe kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Kuwa na amani.
Asante sana mamangu kwa kunielewa. Na pia naomba unisamehe sana, najua nimekukosea. Na kwa sasa hivi pia inatakiwa tusimuuzi Bamdogo Kapongo, maana yeye ndo amebeba jukumu letu. Unadhania tukiendelea kumuuzi, mwisho wa siku akaja kazira, nani mwingine atakayeweza kutupambania? Ila naomba unisamehe sana mama yangu.
Mwanangu, kwa maelezo yako yanajitosheleza kabisa. Najua mwanangu unapambana sana, tena unaipambania familia yako ili kusudi tuwe na maisha mazuri na maisha safi. Na ninakuomba kitu kimoja mwanangu. Jaribu kutengeneza misingi mizuri, hata mdogo wako aweze kujifunza kutoka kwako. Maana wewe ndo mkubwa, wewe ndo kaka. Yaani kwa sasa hivi mwanangu, wewe unasimama kama baba. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mamangu, na mimi nitafuata chochote kile unachokitaka, maana mimi tunatakiwa nijifunze kutoka kwako. Sina mtu mwingine wa kujifunza zaidi yako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kuwa na amani mwanangu.
Huyu jamaa amefuata nini tena hapa? Au ndo ameshajua kama mimi ndo nilomzimisha?
Unaniangalia nini? Njoo.
Vipi ndugu yangu? Karibu.
Asante. Mimi nimekuja hapa, sihitaji mambo mengi wala nini, ila na maswali baadhi ambayo nahitaji kukuuliza na unijibu kwa ufasaha. Hivi ile siku ilikuwaje mpaka nikawa ndani kwenu?
Lakini ile siku ba mdogo si alikwambia kila kitu? Hakuna kingine kilichoendelea zaidi, ulikuja hapa ukawa umedondoka na kuzimia.
Sikiliza wewe, usinifanye mimi mtoto mdogo. Hivi mimi nawezaje kuingia humu ndani bila kujijua? Mimi naamini majibu yote unayo wewe. Naomba unijibu.
Hapana, sidhani kama nina ukweli mwingine zaidi ya huu hapo.
Wewe unajua.
Hey. Anachokuambia yupo sahihi. Sidhani kama kuna ukweli mwingine.
Naomba unyamaze. Wewe ndo na majibu yangu kamili. Naomba unijibu kila kitu kinachoendelea.
Hapana, sina jibu lolote jingine la kukupa zaidi ya hilo hapo. Ulikuja ukadondoka ndo nakupoteza fahamu kama hivyo.
Ina maana kumkazia kote amebaki na jibu hilo hilo tu. Itakuwa ni kweli bwana. Anyway, sawa. Mimi naitwa Rock. Sijui tunaweza tukawa marafiki labda.
Kuhusu hilo hapo hata usijali. Mimi naitwa Mpinga.
Penda kuniita meneja Kingu.
Sawa bwana meneja. Ngoja niwaache.
Kwani kuna kingine au ndo hicho tu?
Nilihitaji tu kujua ukweli. Kwa kuwa mmeshaniambia hivyo, siwezi nikawakatalia, maana ukweli mnaujua nyinyi wenyewe. Asanteni sana.
Aisee, huyu jamaa amenitisha kweli. Maana nilivyotoka nimekuta ananikata jicho huyo. Hadi nikajua kuwa amejua ukweli kwamba mimi ndo nilimzimisha.
Usiwe muoga sana. Unajua mtu akizima huwa anapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo usimwazie sana. Sawa, kuna chapati na maharage. Twende tukale.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana.
Afande, Kwanza nianze kusema hongereni kwa kazi nzuri. Lakini kitu ambacho kimenileta leo hapa na vitu ambavyo kama kichwani kwangu havipo sawa kuhusiana na swala hizi kesi ambazo nazifuatilia. Huyu kijana ambaye tulimleta hapa mara ya kwanza alikuwa anatuhumiwa kwa kesi hizo mbili. Kesi ya kwanza ya kumtia mwanafunzi mimba. Hili jambo lilizungumzwa na likaisha. Lakini kuna hili jambo lingine la kuhusiana na pesa ambazo amechukua. Pesa nilizilipa. Kitu ambacho kinanifanya mpaka sasa nizungumze hili. Kwa nini bado anashikiliwa na polisi? Au kwa nini bado mnamshikilia nyinyi? Hebu nifafanulie kwenye hili.
Unajua Kapongo unanishangaza sana. Wewe huyo huyo ndio ulimkamata yule kijana na kumfungulia mashtaka kwamba amemtia mimba binti yako. Mwisho wa siku kaja ukataka tuyamalize kifamilia. Huyo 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 tena leo unakuja tena unapambania swala la kijana kutoka nje. Hebu niweke wazi. Nini kimejificha hapa katikati?
Ni kweli hakuna kilichojificha. Lakini toka mwanzo wakati tunapambania kuhusiana na hii kesi, ilijulikana kabisa wazi wazi huyu kijana sio yeye alompa binti yangu ujauzito. Hii kesi amebambikiwa. Kwa hiyo nimeona kama nampotezea muda wake na mshushia CV zake. Kwa hiyo nikaona haina sababu yeye kuendelea kuwepo ndani, na ndio maana nikakubali hii kesi ifanye mazungumzo tu. Sasa ndio hivi ninavyoshangaa sasa, kulikoni yeye bado yupo ndani. Na hii kesi yake ya pili kama tulivyozungumza pia pesa nishatoa. Kuna nini hapa? Hebu naomba jibu kutoka kwenu.
Kapongo, kesi ya kwanza ilikuwa ya kwako. Tukakaa kifamilia mkataka tuifute. Ila hii kesi, kumbuka mzee Shah, inatakiwa aje kama ambavyo tulivyokubaliana tuweze kufuta hii kesi, na kama unavyodai kwamba kiasi cha pesa ushampatia. Kwa hiyo nadhani tuwe na subira aweze kuja tufute hii kesi ili kijana awe huru.
Basi afande, mimi sina neno kwenye hilo. Kikubwa tu nilikuwa naomba, hebu lifuatilieni basi ili jambo liweze kuisha na kutegemea.
Kuwa na amani Kapongo. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Karibu tena wakati mwingine.
Hata kama mama, lakini sio achukue hatua ya kukupiga. Sasa mimi mdogo wake najifunza nini?
Mwanangu ameshatambua kosa lake, ndio maana ameniomba msamaha. Naomba kuwa na amani mwanangu. Sidhani kama anaweza akarudia tena alichokifanya.
Nyie vipi? Kingo, mbona unalia? Kuna tatizo gani?
Unataka kufahamu kinachoniuliza? Una hamu ya kujua eti? Sasa ole wako urudishe. Yaani haiwezekani umpige mama yangu. Haiwezekani umdhalilishe mama yangu. Sasa hapo ndio ujue ni maumivu kiasi gani na ni dharau kiasi gani kupigwa na mtoto mdogo. Sasa mimi ni mdogo wako nimekupiga. Sasa fikiria mama yako tena mzazi aliyekuzaa wewe, umempiga tena mbele za watu, amelichukuliaje hili?
Mama, ili swala tulishaliongea na tukalimaliza. Au nilikuomba msamaha na hukunisamehe? Mama, najua nimekukosea pakubwa sana, ila nilikufuata na nikakuomba msamaha. Sisi ni kitu kimoja, hatutakiwi kuishi kama hivi tunavyoishi, na ndio maana nilijishusha nikaja nikakuomba msamaha mama yangu. Haya, hiki ni nini tena?
Mwanangu,
Kwanza pole sana. Pole sana mtoto wangu. Nilikuwa najaribu kumwelekeza kwamba umeshaniomba msamaha. Lakini kama amejaribu kukuhukumu, basi mwache tu akuhukumu. Huenda ndo hasira zake zitaisha. Sawa mwanangu. Naomba usilie. Sawa baba.
Ya baba na mama, na nini bora kwenye dunia, kingu msikilize mama. Alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu haujafika.